Na kuna hii issue umezungumzia hapo issue ya nini kiuchumi. Wengine wanakuambia swala la pesa kwamba kufanya labda ndo ndoa ikamilike au ndo kuwa wanandoa sio issue, issue ni upendo.
Mm.
Hapo limekaaje hii kwa upande wa financial, yani kwamba familia yenye kipato sio na kipato, kwa sababu unakuta changamoto zingine zinakuwepo ndani ya ndoa kwa sababu ya ule uwezo kwamba mwanaume hawezi kuhandle, kwa sababu mwanamke unayemuoa akakuzwa kwao umekuwa kwenu, kwa unakuta kuna vitu ambavyo anavitaka wewe huna uwezo wa kuvifanya vile vitu.
Mm. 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 Mm.
Sasa unakuta inawezekana ni changamoto mojawapo au inawezekana ni sababu ya ndoa kuvunjika, kwamba mwanaume hanitimizii kile ambacho mimi nakihitaji.
Mm. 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 Mm.
Mwambie ninunulie kitu fulani, lakini hataki.
Mm.
Lakini ukiangalia uwezo wa mwanaume ni mdogo, hawezi kufanya kile kitu ambacho anakitaka mwenzake.
Mm. Mm.
Hiyo issue ya kiuchumi hapo imekaaje? Issue ya kiuchumi nayo inawezekana ni sababu ya ndoa kuvunjika, ama cha msingi ni upendo.
Mm.
Issue ya kiuchumi itakuwa ni baadaye.
Nikisema Kaka Boni unampenda msichana fulani, thibitisha kwamba unampenda, unathibitishaje?
Hiyo ni upendo, upendo nitakaoonyesha kwake, ile care nitakayoonyesha kwake, basi
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yaani hiyo care na huo upendo unauthibitishaje? Yaani maana kusema tu kwamba nakupenda, yani unathibitishaje kwamba huyo mtu unampenda?
itategemea pale ambapo kutakuwa na changamoto ambazo nitaweza kuzitatua kulingana na uwezo wangu, mimi nitazitatua, lakini pale ambapo sitoweza itakuwa ni issue nyingine.
Mm. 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 Mm.
Kwa na yeye inatakiwa nielewe kwamba kwa changamoto hizi ambazo amenieleza, uwezo wangu wa kuzitatua ni mdogo.
Mm. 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 Labda niseme tu kitu fulani kwamba upendo unahusisha kujitoa sadaka. Upendo unahusisha kutoa. Yaani huwezi kusema unampenda mtu kama hautoi. Tunaelewana vizuri kaka Boni?
Hautoi kitu gani, hela au kitu gani?
Ehe.
Kwa sababu
Tutazungumza hapo sasa vitu vya kutoa.
ndio
Huwezi kusema kwamba unampenda mtu kama hautoi. Na kutoa tunaweza kugawanya kwa makundi mengi.
sawa sawa.
Unaona? Unaweza usitoe hela ukatoa muda. Si unanielewa eh? Muda wa kuwa naye mwenzako, muda wa kuongea naye, muda wa kutoka naye, kupiga stori. Upendo lazima uhusishe kufanya nini? Kutoa. Ukisoma Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akafanya nini?
Akamtoa mwanaye.
Akamtoa mwanaye. Yaani unaambatanisha na nini? Na kutoa. Yaani huwezi ukasema kwamba unampenda mtu fulani kwa sababu hata hayo uliyozungumza kumkea. Kukea kunahitaji utoe kitu fulani kuonyesha kwamba unafanya nini? Unamkea. Tulizungumzia habari sio ya kumsafisha mtoto nini, kule ni kujitoa. Unaona? Tulizungumza wakati fulani kwamba unamkuta mwenzako amechoka, wewe unaingia jikoni kupika, kule ni kufanya nini? Kujitoa.
Jitoa,
Hata kama umekuwa katika mazingira ambayo
haruhusu kufanya kile kitu,
hajakufundisha wewe kufanya hivyo, inabidi ujifunze ili uweze kufanya nini? Kujitoa kwa mwenzako. Sasa hapa ndipo tunapoferi, tunafikiri kwamba upendo ni kama keki fulani hivi tu. Yaani ni kama keki fulani tu hivi ambayo ipo, ambayo haihusishi maumivu. Upendo unahusisha maumivu.
maumivu, kwa lazima uumie.
Ehe, lazima uumie. Kwa hiyo kama mwanamume lazima uelewe kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa uvitoe kumhudumia mke wako. Usije ukadanganyika na mwanamke kwamba mimi nimekupenda hivyo hivyo hauna kazi. Ni uongo. Ni uongo. Ni uongo.
Mimi nakwambia mimi ninachohitaji ni upendo, masuala ya kazi
Kwa sababu upendo unaambatana na vitu vya kutoa, unaambatanisha na sacrifice.
ndio.
Hawezi kusema nakupenda akaendelea kutumia chupi hiyo hiyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yamnunulia chupi mke wako. Au gauni hilo hilo analo, anabadilisha hilo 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 hilo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kuna yale mahitaji ya msingi ambayo kama mwanamume unatakiwa ufanye nini?
Uyafanye.
Uyafanye, ambayo yatahitaji uwe na uwezo wa kifedha ili kuweza kufanya nini? Kuyafanya, kwa sababu kuna transaction hapo zinatakiwa zifanyike ili upate hivyo vitu umletee mke wako. Kwa hiyo ukisema hii nadharia ya kusema kwamba mimi nampenda tu, haya mambo mengine sijali sana, ni uongo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ili upendo ufanye nini? Kamilike.
Kamiliki.
Upendo unahusisha kufanya nini? Kujitoa. Kwa hiyo unaweza ukajitoa kwa muda, unaweza ukajitoa kwa fedha. Unaona? Hivi vyote vinahitaji nini? Kujitoa. Na Wakati mwingine inahitaji wakati mwingine unaumia kwa ajili ya mtu fulani. Unaona, kuna mahali fulani kwenye maandiko nilisoma, lile andiko lilinivutia sana kwamba hata Yesu alipokuwa analipenda kanisa ilifikia hatua mpaka akajitoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Unaona? Kwa hiyo maana yake inahusisha mpaka kuriski maisha yako ili mtu fulani awe katika mazingira mazuri. Unaona? Kama mtu unampenda mke wako utakuwa tayari kuriski hata maisha yako ili mke wako awe katika mazingira mazuri. Tunaelewana hapa kaka Boni? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya upendo tusizungumze tu kama tunaizungumza tu kimambo ya tunaizungumza tu katika hali ya juu juu, yani watu tunazungumza tu
Nakuelewa. Kwamba tunaongelea kama neno lilivyo tu upendo, basi linaishia hapa.
upendo, lakini vile vitu vilivyoko ndani ya upendo ni vizito mno.
Ni vingi.
Kwa hiyo mgogoro mkubwa unaokuja kwenye ndoa ni kwa sababu watu tunalichukulia hili neno la upendo kwa juu juu, hatuangalii zile gharama zilizoko ndani ya hilo neno lenyewe la upendo ambazo tunatakiwa kuzilipa ili kuufanya upendo uendelee kuwepo. No. Kwa hiyo kwenye upendo maanake kuna gharama ambazo wewe unatakiwa ufanye nini? Uzilipe ili upendo uendelee kuwepo. Yaani kwa mfano kama wewe ukienda kwenye mall pale Mlimani City ukaikuta labda nzuri pale wameiweka, labda wameweka ile price tag, labda wameweka labda hiyo labda inauzwa 100,000. Unaona? Ukiwa na 50,000 mfukoni huwezi kufanya nini? Kuinunua ile laba, kwa sababu umekosa pesa ya kuweza kulipa kununua ile laba. Unaona? Watu wengi tunaziona labda ndoa za watu wengine zinapendeza huko nje. Zile ndoa zina price tag ambazo mtu amekubali kuingia gharama kufanya nini? Kulipa, kuzifanya zile ndoa kuwa vile zilivyo. Unaona? Kuna watu wanajitoa sana kwa ajili ya wake zao.
Kezao.
Unaona? Kuna mtu mwingine akikusimulia unaweza ukasema huyu ni mwenda wazimu kwa namna anavyojitoa kwa ajili ya mke wake. Yaani mwingine amemchukua mwanamke ambaye level yake ya elimu ilikuwa chini sana, akamchukua akamsomesha akafanya nini akafanya nini. Mtu akikueleza kwamba mimi nimemsomesha mke wangu, namuona huyu ni mtu mjinga. Yaani wewe unasomeshaje mwanamke?
Wanakuambia mwanamke asomeshwe au mchumba asomeshwe, kwamba kesho na kesho kutwa unamsomesha mwenzako pita kushoto.
Mwanamke asomeshwi, sio mchumba asomeshwi. Sasa ndo upendo huo sasa mtu analipa.
Sasa watu wanasomesha lakini bado hawa wanakata, wanapita kushoto, inakuwaje?
Unaona? Kwa hiyo sasa unapokuwa unaingia kwenye unapokuwa unawekeza upendo kwa mtu, lazima uwe na imani kwamba kuna mambo mema yatatokea mbele.
Ya kuacha.
Sio tu kuachwa, yani wewe unakuwa na positive mind unapokuwa unawekeza kitu kwa mtu.
Inakuwaje?
Unapokuwa unawekeza kitu kwa mtu, yani hata katika biashara kaka Boni. Umenunua vifaa vyako na nini na nini, unataka kuwekeza mahali fulani, unakuwa na matumaini kwamba hii biashara itafanya nini, itaniletea faida, si ndio? Lakini sio biashara zote ambazo watu wanawekeza kiwango kikubwa cha pesa zinakuwa zinawaletea nini, zinawaletea faida. Mwingine akiwekeza tu siku mbili siku tatu, biashara inaanguka yote, na amewekeza mamilioni ya hela huko. Unaona? Lakini hata kwa mtu ni hivyo hivyo, unawekeza lakini ukiwa unategemea kwamba itanilipa, lakini mwisho wa siku inaweza isifanye nini, isikulipe. Ndio kama mtu anamsomesha mwanamke, anategemea nikimsomesha mwanamke huyu anakuwa na uwezo hata yeye mwenyewe wa kujikimu, atanisaidia kwenye majukumu tofauti na ambavyo nikiwa napambana mimi mwenyewe, kwa sababu utaelewa tu kwamba kuna wakati fulani mimi ninaweza nikakwama, yeye kutokana na uwekezaji ambao nimewekeza kwake akanisaidia kama mwanamke wangu, tofauti na ambavyo angekuwa tu ni mbumbumbu hajasoma. Unaona? Kwa hiyo mtu anaamua kufanya nini? Kusacrifice hivyo, kuwekeza kwa mwanamke akiwa na matumaini kwamba kitatokea kitu chema, atakuja nifanye nini, anisaidie. Na ndivyo ambavyo hata Mungu yuko hivyo, kwamba amewekeza vitu vingi kwetu akiwa anategemea kwamba tutamwabudu yeye, lakini wapo watu ambao wanafanya mambo ya ajabu. Unaona? Mungu anakupa uhai, lakini bado unautumia huo uhai kufanya vitu vya ajabu. Ndio upendo huo ambao Mungu amewekeza kwa mwanadamu, lakini anafanya vitu vya ajabu. Lakini Mungu ana matumaini mema, anajua huyu mwanangu huyu amefanya hapa, ameteleza, lakini kuna wakati anaweza kufanya nini, Atarudi.
Itarudi.
Na sisi tunapoingia kwenye ndoa lazima tuwe na hiyo mindset. Ukishakuwa na mindset ya negativity, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Kwamba mimi nikimueleza huyu mwanamke habari ya Vitu vyangu ambavyo nimewekeza anaweza akanigeuka, au nikimweleza vitu, tukifanya hivi vitu kwa pamoja, anaweza baadaye akaniacha tukagawana. Sasa ukiingia kwenye ndoa na mindset ya namna hiyo, hamwezi mkadumu. Kwa hiyo upendo tunaozungumzia hapa, ambao mimi sitaki tuuzungumzie tu kwa maana ya urahisi rahisi kama vijana wengi wanavyoenda huko nje, anamwambia binti kwamba mimi nakupenda sijui nini. Tunaozungumzia hapa ni upendo ambao unahusisha nini? Gharama. Na upendo lazima uambatane na mentality, positive mentality. Unaona, mimi nikisema nakukubali Boni, nakupenda kaka Boni, lazima niwe na positive mentality kuhusu wewe. Manake tunapoingia hata kwenye makubaliano ya pamoja kwamba tunafanya biashara kwa pamoja, na kuwa na positive mentality kwamba Boni hawezi kufanya nini, kunisaliti.
Nisaliti.
Lakini nikishaanza na ile negative mentality kwamba Boni atanisaliti, makubaliano hayawezi kudumu.
Lakini kuna wengine wanaweza positive mentality, lakini bado mambo yanakuja kuwa tofauti na wanavyodhani. Kwamba mtu umemwamini, kama ulivyosema kwamba upendo ni sacrifice, upendo ni kujitoa.
Hiyo.
Unakuta mtu mwingine anajitoa kweli na anafanya vile vitu ambavyo mwenzake anataka, akitaka hiki anafanya, akitaka hiki anafanya, lakini baadaye inakuwa ni negative. Sasa hapo huyu ameamini, ana positive mentality kwamba huyu mtu niliye naye chochote kile atakachohitaji kwangu mimi nitakifanya, haijalishi kina gharama gani. Hapo sasa si amejitoa, haijalishi kina gharama gani nitakifanya. Lakini baadaye negative wanakuja wanavurugana, ndio shindana.
Wanavurugana.
Alafu akifikiria wewe kwamba ni kitu gani alichokosa huku, kila kitu alikuwa akiomba anapata, kila kitu alikuwa akiomba anapata. Hapo changamoto inakuwa ni wapi? Huyu tayari ana positive mentality, kafanya kila kinachotakiwa, lakini bado mambo yamegeuka, kichwa juu miguu chini.
Sasa labda hapo kwanza nimezungumza kwamba wakati mwingine tunawekeza lakini tuko na matumaini mazuri kwa wenzetu ambao tunawekeza vitu vyetu kwao. Lakini wakati wote sio kwamba mtu anayewekeza lazima atafanya nini, atapata faida. Wakati mwingine inaweza ikawa imetokea yule mtu ambaye umewekeza kwako akakusaliti, na wakati mwingine akatoa sababu ambazo sio za msingi kabisa kuhalalisha usaliti wake. Hizo ni ajali kama zinavyotokea ambazo zinakuwa hauzitarajii.
Lakini hizo ajali, angalia, kuna muda hapo. Kuna muda hapo umewekeza muda, yani umespendi muda mwingi kwake na umefanya vitu vingi kwake. Je, huo muda unakuja unaukava vipi? Yaani huo muda ambao umeupoteza hapo katikati kuwa na huyo mtu, sio labda ni mchumba wako au ni mke wako, kuwa naye hapo katikati huo muda wote ambao umespendi kwake, kwa sababu anasema kwamba time is money. Yaani katika maisha kitu ambacho unatakiwa ukijali sana ni muda ambao ni kunakuwa na mipangilio yako humo ndani ya kimaisha ya utafutaji.
Muda ni fedha, ni muda.
Muda ndio kitu cha msingi, umespendi muda kwake, lakini bado umekuja kutokea usaliti, no reason, yani reason ni hazieleweki. Hapo changamoto inakuwa ni wapi?
Labda niulize kitu kimoja tu pamoja, utanisaidia, maana napenda haya yawe majadiliano mazuri tu kwa ajili ya kujenga. Kwa mfano umetumia nguvu kubwa sana kutafuta hela, kufanya nini, karibia maisha yako yote umetumia nguvu zako nyingi kutafuta hela, kajenga nyumba nzuri sana, kafungua na maduka na nini, alafu majambazi wakaja wakavunja bila wewe kutarajia, wakachukua vile vitu vyote ambavyo umewekeza maisha yako yote. Ni hatua gani ambazo unazichukua?
Ni hatua gani ambazo nitazichukua baada ya kutokea kwamba hivyo vitu vimeibiwa?
Kutokea vitu kama hivyo?
Hapo nitajipanga upya, nitaanza kutafuta upya ili basi niweze kupiga hatua tena kama vile nilivyokuwa.
Kwa nini mentality hii hatuihamishii kwenye ndoa?
Ni kitu kigumu hapo. Ukiangalia hapo ndani kuna upendo hapo, umeongelea swala la upendo kwamba just is a sacrifice, mtu amejitoa.
Maana tunazungumzia habari ya upendo, maana yake tunazungumzia upendo nao ni ishu ya uwekezaji, unawekeza kwa mtu.
Sasa upendo ule ni binadamu, ile ukumbuke binadamu, yule ni binadamu.
Sasa imetokea kwamba huyu mtu ambaye ulimpenda na bahati mbaya, labda tuseme bahati mbaya au bahati nzuri, umemsomesha kisha labda tuseme umeanzia labda second, umeanzia labda chuo kikuu chote ulikuwa unalipa aiba Hakufanikiwa kupata mkopo, wewe ndio ulikuwa unalipa ada, matumizi na nini na shida zote unakava na nini.
Unalipa ada, matumizi na shida fulani unamtumia.
Akatoka chuo kikuu amekuja amekaa tu pale mtaani, hamna issue, ukapiga ukapambana, ukatafuta ma connection, ukamuunganisha na washikaji zako, akapata ajira, akapata pesa nzuri. Mwisho wa siku anakuja kukusaliti, anachukuliwa na mshikaji tu huko mwingine huko, unaona. Ndio maana nikasema kuna mambo ambayo yanakuwa yako nje ya uwezo wetu. Yaani kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvigeuza na kuna vitu ambavyo tunaweza kuvigeuza ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Yaani mimi nikitokea nikakorofishana na wewe Boni, mimi siwezi nikalazimisha kukubadilisha wewe unipende mimi, lakini mimi ninaweza nikajibadilisha namna ya kukuchukulia wewe ili nisiendelee kufanya nini, kuumia. Unaona? Ninaweza kuwa nimekukopesha pesa yangu ukashindwa kunirudishia na hauna uwezo wa kufanya nini, wa kunirudishia hiyo pesa. Kwa hiyo nikiendelea kulishikilia lile moyoni, manake mimi ndo nitazidi kufanya nini, kuumia, tofauti na wewe ambaye nimefanya nini, nimekukopesha. Kwa hiyo kuendelea kuyashikilia mambo ambayo huwezi kuyadhibiti, wakati mwingine unakuwa unajiumiza tu wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo lazima ujue kutenganisha kwamba kuna mambo fulani ambayo yako ndani ya uwezo wangu naweza kuyashughulikia na kuna mambo mengine yako nje ya uwezo wangu. Mtu ameamua kuondoka mpaka ameenda kukushtaki mahakamani kwamba huyu ni mume wangu, tumevuna hivi vitu vyote na umemgharamia hivyo, tumevuna hivi vitu vyote, nataka tugawane, mimi sitaki tena kuishi naye. Unafanyaje sasa? Uendelee kumshikilia au umwachilie, ufanye mambo yako mengine, uendelee na mambo mengine, kama vile ulivyosema kwamba ukishavamiwa unaamka tena unajipanga upya, kwa sababu ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, mali zimekwisha kuondoka.
Upya.
Huwezi kusema kwamba unazirudisha tena. Ukibaki tena pale umekaa tu pale chini, maanake utaendelea kuwa hivyo hivyo maskini. Lazima usimame tena, uanze tena upya. Kwa hiyo hiyo ndiyo riski ya kujitoa kwa watu, na sio kwa wanadamu tu, hata kwa Mungu naye inamtokea. Unaona, hata kwa Mungu naye inamtokea, anawekeza vitu vingi kwa watu, lakini mwisho wa siku watu wanafanya mambo ya ajabu, wanamsaliti hadi Mungu.
Wanamsalitia ni Mungu wao.
Kwa hiyo haitokei tu kwetu, hata kwa Mungu mwenyewe inafanya nini? Inatokea. Just imagine, kwa mfano tukizungumzia mfano kwenye Biblia, labda Yesu ambaye amekaa na wale wanafunzi miaka 3.5, anazunguka nao, analala nao, anaongea nao, anawapa maarifa, anainvest vitu vingi sana kwao, anaomba pamoja nao, lakini mwisho wa siku yupo mmoja ambaye alimsaliti. Mwisho wa siku yupo ambaye alimkana mbele ya watu mara tatu. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviepukiki, tunaishi katika maisha namna hiyo, lakini vitu hivi vinatokea ndio, lakini visitufanye sisi tukawa na negative mind tunapoenda kuanzisha mahusiano na watu, kwa sababu itatuathiri zaidi. Maanake unapokwenda kumchumbia binti, usianze kumwazia kwamba atakuja kufanya nini, atakuja kunisaliti, kwa sababu ukishaanza kumwazia kwamba atakuja kunisaliti, utashindwa kuwekeza vizuri kwake, na ukishindwa kuwekeza vizuri kwake, hakutakuwa na upendo tena.
Nisaliti.
Ndio haya mambo ya ndoa yana migogoro inatokea kwenye ndoa. Mtu anakuja analalamika kwamba mume wangu anishirikishi vitu vyake, kwa sababu mtu ameingia na negative mentality kwamba nikimweleza huyu aseti zangu zote, tukija tukuachana, maana yake atakwenda mahakamani tudai, adai vitu tugawane pasi kwa pasi.
Atanisaliti.
Kwa hiyo akili ya mtu anasema akili yako, wanasema wasiwasi ndio nini?
Tugawane.
Ndio akili, unatakiwa ujiongeze. Kwa hiyo kuna vitu vyako ambavyo unavifanya pembeni, na hata wanawake wengi siku hizi wanafanya hivyo, hawashirikishi wanaume zao vitu wanavyovifanya, kwa sababu wanasema wasiwasi ndio akili, kwamba kuna mambo fulani ambayo wanafanya kwa sirisiri, kwamba ikitokea la kutokea nina aseti zangu.
Akili.
Sasa hiyo sio ndoa, unaona, hiyo sio ndoa. Ndoa inahusisha watu wawili wanaungana, wanakuwa kitu kimoja, wanakuwa na ajenda moja. Kwa hiyo mwenzako akija akagundua kwamba kuna vitu fulani navifanya kwa siri, Inaleta shida kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa inahusisha watu wenye ajenda moja. Ndio maana kabla ya kuoa mtu unatakiwa ufanye, ndio maana nikakwambia lazima ufanye uchunguzi wako wewe mwenyewe binafsi, kwa kuanzia wewe mwenyewe kwamba ni vitu gani unavipenda na vitu gani ambavyo huvipendi, na ni vitu gani ambavyo unapenda mwenzako haje avijazie pale ambapo wewe umefanya nini, umepungua. Sio tu unakurupuka kuoa mwanamke yeyote yule tu ambaye anakuja mbele ya macho yako. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu kuna wale wanawake, na bahati mbaya sana sasa hivi kuna ajenda nyingi sana za kupromote, tunasema woman empowerment, kwamba mwanamke anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akafanya hata vile vitu ambavyo mwanamume anafanya. Mwanamke anaweza akaishi tu bila hata kutegemea mwanamke. Wengine hata mavyuoni wanakuta labda na maprofesa wanawake ambao wanaishi bila wanaume, wale wa maprofesa wanapandikiza sumu kwa hao wanafunzi wengi wasomi.
Kwa hiyo unakuta kizazi kila anachokifundisha nashashomeka sumu, mtoto anakuja kumaliza chuo mentality kwamba naweza nikaishi bila mwanaume.
Anachofundisha haya ameshachomeka sumu, mimi naweza nikaishi mimi mwenyewe, mimi ni msomi, sihitaji kusumbwana sumbuana na mwanamume, sihitaji kubanwabanwa, mimi niko huru, nataka nifanye mambo yangu mimi mwenyewe kwa uhuru na nini. Vitu hivi wanakuwa watu wanapandikizwa kwenye vipindi vya TV. Unakuta kuna vipindi vya wanawake vinapandikiza sumu fulani hivi kwa watoto.
Kwa watoto.
Kwa hiyo kunakuwa na shida kubwa sana kwenye ndoa siku hizi, kwa sababu watu wanataka kuingia kwenye ndoa waendelee kuwa na ule uhuru wao. Unaona? Wakati ukishaingia kwenye ndoa hakuna tena habari ya uhuru. Unaona? Yaani huwezi tena ukabaki wewe mwenyewe binafsi, umeshakuwa na mwenzako. Kwa hiyo lazima kuna mambo fulani itabidi uachane nayo kuyafanya ili tu kulinda ile taasisi ya ndoa. Sasa wengi wanaingia na mentality hizo, kwa mimi bwana ni msomi, siwezi kuendeshwa na mwanamume. Tulizungumza moja kati ya changamoto ambazo zinaweza zikapelekea ndoa wakati mwingine kuwa na migogoro ni haya mambo ya usomi. Mwanamke labda amesoma, ni profesa, wewe labda una degree tu au una diploma.
Usomi, level ya elimu.
Kwa hiyo anaanza kuchukulia, mimi yani hata ukiwa unatoa mawazo anasema sasa ni mawazo gani? Mawazo ambayo hayana kichwa wala miguu. Unaona? Anaanza kupuuzia tena, kumpuuzia kile ambacho namshauri kama mwanamume.
Kwa kila ambacho unamshauri
Unaona? Kwa hiyo yeye ndo anataka kuiongoza nyumba. Anageuza ile oda ambayo Mungu ameiweka kwamba mwanamume ndo kichwa cha familia. Unaona? Kwa hiyo kuna level hizi za elimu nazo zinaweza zikapelekea migogoro hiyo ikiwa inatokea kulingana na watu ambao wamekuwa katika mazingira hayo. Ndio maana nikasema kama kuna kuwa na upendo ambao unahusisha kujitoa, mambo mengi sana hapa yanaishi. Tunashuhudia watu hili linatokea hata kwa vijana. Wewe ukimpenda binti na ukafanya fanya utafiti wako ukasema bwana huyu binti huyu bwana huyu binti anaonekana anapenda penda sana mambo ya Mungu. Kama wewe umempenda na manake unamtaka, watu wana pretend siku hizo, mtu anakuta anaenda na yeye anajifanya kwamba ni mcha Mungu ili ampate anachokitaka.
ni mcha Mungu, ili mradi akipate kile ambacho anakitafuta.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba hapo kuna vitu fulani mtu utavifanya ili uweze tu kumpata mtu fulani. Hivyo ndio tunasema una sacrifice. Unaona? Sasa kwa nini tusivilete hivi vikawa positive labda kwenye ndoa kwamba bwana kuna vitu fulani ambavyo mimi navifanya lakini hivi vitu vinamkwaza mwenzangu, kwa nini nisiviache? Unaona? Kwa hiyo tumezungumza hiyo, lakini kwa sababu leo tunazungumza ishu ya changamoto kwenye ndoa, ni wakati wa kuwekana wazi, si ndio bwana? Changamoto nyingi zinazotokana kwenye ndoa ni wakati wa kuwekana wazi, mtu afahamu.
Ni wakati wa kuziweka wazi, kuzimwaga ili mtu afahamu kwamba kumbe Kumbe hii ni changamoto mojawapo, kwa sababu kuna mwingine yani unakuta wanashindana kwenye ndoa huko, alafu hajui sababu ni nini, anaanza kuwaza kwa nini lakini amefanya hivi, kwa nini huyu mwanamke au mwanaume kafanya hivi.
Hajui sababu ni nini.
Kwa kumbe akifuatilia hiki kipindi akajua kwamba kumbe ndani ya ndoa kuna vitu moja, mbili, kuna vitu kibao, kuna vitu lukuki ambavyo atajifunza na ataelewa kwamba maana ya ndoa ni nini na changamoto zinakujaje.
Zinakuja. Kuna ishu nyingine ambayo tunaweza tukaizungumza ambayo naona pia haizungumzwi, mambo ya kukidhi hisia za mwenzako, nayo inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa, kwa sababu wengine wanapoingia kwenye ndoa inafikia hatua ile ya kuzoeana sana. Kwa hiyo inafikia hatua una ignore zile hisia za mwenzako.
Za mwenzako.
Wengine mpaka inafikia hatua hata kumpa mme haki yake ya ndoa, kwa maana ile tendo la ndoa inakuwa ni changamoto. Sasa hii nayo inaweza kuwa ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha ndoa nyingi zinafanya nini?
Zinavunjika.
Zinavunjika. Unaona, kwa sababu kimaumbile sisi wanaume ni watu ambao tuko tayari muda wote. Yaani nikitoka kufanya tendo hapa baada ya dakika 30 tena nataka kufanya tendo. Lakini tofauti na wanawake, ndio maana unaona wanawake wana zile menstruation cycle, yaani kwamba kuna vipindi fulani wanakuwa hawako ready, hawako tayari kufanya lile tendo, kuna siku ambazo hawako, lakini mwanamume hana hiyo cycle.
Menstruation cycle.
Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba mwanamume wakati wote yupo tayari kwa ajili ya tendo, tofauti na mwanamke. Yaani hayo ni maumbile. Unaona? Sasa kama watu watashindwa kuwa na awareness hiyo ya kimaumbile, wakati mwingine unaweza ukaja ukawa unamhitaji mwanamke wako, yeye akawa yuko tayari, kwa sababu wanawake wenyewe kimaumbile sio kwamba muda wote ukimhitaji atafanya nini, anakuwa yuko tayari kwa ajili ya tendo. Unaona? Sasa kama watu hawako aware na hicho kitu, inaweza ikasababisha mgogoro mkubwa, na hakuna kitu kibaya, kwa sababu tunaposema tunaingia kwenye ndoa, mara nyingi kitu cha kwanza na cha muhimu ambacho kinawafanya watu waingie kwenye ndoa ni hicho. Au labda kama utaniambia kuna sababu nyingine, bora unaweza kuniambia inakupelekea wewe kwenda kumuoa mwanamke ni ipi? Unaona? Kwa hiyo ni takwa la kwanza la ndoa. Ndio maana hata Biblia inatufundisha kwamba hatuko huru na miili yetu. Yaani pale mwenzako anapokuhitaji hauko huru na ule mwili wako, lazima ujiachilie kwake, hata kama wewe unajisikia vibaya. Otherwise tu mkae mzungumze wote kwa pamoja, muelewane kwa pamoja. Lakini mwenzako anakuhitaji, anambia bwana, mimi nimechoka bwana. Wewe kila siku unataka, kila saa unataka, umefanya asubuhi, mchana, jioni, inakuwa kama nini, unaona? Kwa hiyo hii nayo inakuwa ni changamoto. Mwisho wa siku nakuta mtu anaposhindwa kupata yale mahitaji yake ya kihisia, anaenda sehemu nyingine, na akienda sehemu nyingine anazalisha migogoro kwenye ndoa na inapelekea mpaka ndoa kuvunjika. Ukifuatilia takwimu kwenye takwimu kwenye zile taasisi zinazohusika, kwenye yale madawati yanayohusika na mambo ya usuluhishi ya ndoa, watakwambia sababu kubwa inayosababisha ndoa kuvunjika ni wanaume au wanawake kukosa nini? Uaminifu.
Kukosa uaminifu ndani ya ndoa, unakuta wanatoka nje.
Kukosa uaminifu kwenye ndoa, wanatoka kwenye ndoa. Na ukifuatilia kujua kwa nini watu wanakosa uaminifu, kuna mahali fulani ambapo mtu alikosa yale mahitaji yake ya kihisia, kwa hiyo akaona bora aende akafanye nini, akayatimizie nje. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia wanandoa wanatakiwa wawe aware nao na walijadili kwa uwazi, kwamba pale mtu anapokuwa ajisikii kufanya tendo la ndoa, lazima mwenzake awe aware, kwa sababu haiko tena mikononi mwake. Yaani ukishaolewa, maana yake ule mwili unautoa kwa ajili ya mume wako na wewe unautoa kwa ajili ya mke wako. Yaani hauna amri ya kuamua kwamba
Kwamba mwanaume hana uhuru na mwili wake na mwanamke hana uhuru, bali mwenye uhuru ni mwanaume au mwanamke.
na mwili wake, uhuru na mwili wake ni mwanamke au mwanamke. Unaona?
Kwa hiyo maana, kwa mfano kama wewe mwenye uhuru na mwili wako ni mwanamke, mke wako.
Ni mwanamke. Yaani sio nitoke hapa kwenye kipindi nifike kule nianze kumwambia bwana leo nimechoka bwana, leo mimi sifanyi.
Nimetoka kazini huko bwana, mimi nimekumbana kumbana huko na client na hivi na hivi, wamenivuruga, kwa hiyo leo niko bored, sitaki kabisa, sitaki. Hapana, lazima wewe umuombe mwenzako. Kwa hiyo ukiomba kuna kukataliwa au kukubaliwa.
Kubaliwa. Na endapo sasa umekataliwa inakuwaje? Ndio migogoro inaanzia hapo ama mtakaa mtaisolve?
Ndio migogoro inaanzia hapo mwana. Migogoro ndio inaanzia hapo. Kwa hiyo lazima umuombe, na kukataliwa lazima uwe tayari na utoe ushirikiano wote kama unapotoa siku zote. Unaona? Kwa hiyo hii nayo ni ishu kubwa sana ambayo inapelekea ndoa nyingi kuvunjika.
Kuvunjika.
Pamoja na hayo mambo mengine yote ambayo tumeyazungumza, lakini hii nayo ni ishu kubwa sana. Na sasa wanaume wengi wanakumbana na huu ukatili. Huu tunauita ni ukatili wa kijinsia.
Wengine hawaendi kushtaki kwa sababu wanasema wanaoongoza kwenda kushtaki masuala ya ndoa ni wanawake. Wanaume hawaendi kwa wanaona aibu.
Huu ni ukatili wa kijinsia. Mtu amekuja anahitaji tendo, amefanya nini? Amenyima. No. Wengi wanakumbana na hivi vitu. Vitu kama hivyo vinatokea na vinawaumiza wanaume wengi. Kwa hiyo ndoa nyingi zinakuwa na migogoro kwa sababu hiyo. Kwa hiyo changamoto kubwa nayo hiyo inaingia kwamba kama zile hisia zetu haziwezi kutoshelezwa, mtu anaweza akatafuta sehemu nyingine ya kutosheleza zile hisia. Kama mwanamke anaona unamuignore, no, anaona unamuignore, anatafuta mahali pengine ambapo mtu atafanya nini, atamjali, atamkea. Unaona? Kwa hiyo lazima tukubali kwamba maumbile kweli yanatofautiana. Mimi ninavyohitaji na sivyo ambavyo mwanamke anafanya nini anahitaji. Wewe unaweza ukafikiri mwanamke yuko ready tu wakati wote, lakini kumbe sio. Kwa hiyo mwanamume lazima uwe na awareness kwamba kuna wakati mwingine mwanamke wangu yuko kwenye siku zake, au kuna wakati mwingine mwanamke wangu anaumwa, au kuna wakati mwingine mwanamke wangu ametoka kwenye majukumu amechoka. Lazima uwe na uwezo vile vile wa kumconsider mwenzako. Kwa hiyo hapo ni kuzungumza na mwenzako, na mwanamke hivyo hivyo naye azungumze na mwanamume. Unaona? Kwa hiyo nafikiri kukiwa na mazungumzo, migogoro mingi inaisha.
Umezungumzia maswala kwamba mwanaume au mwanamke kutokidhi hisia za mwenzake. Nilikuwa na swali kidogo hapo. Kwa mfano unakuta labda tuseme binti ana miaka 19 au 18 au 20. Na hizi ndoa ambazo hazina mpangilio hizi, unakuta labda dada mkaka yuko chuoni huko, amekaa chuoni, wameoana, wamewekana geto, wanaishi toka mwaka wa kwanza mpaka wanamaliza mwaka wa tatu. Umeelewa? Na maana ni watu ambao wameoana wanakaa chumba kimoja. Asubuhi ikiamka wanaenda chuoni, kila mtu anaendelea na mishemishe zake. Je, huyo binti mpaka kuja kufikia umri wa kuolewa, labda olewa labda ana miaka 25, 30, huko kaanza kuishi na mwanaume akiwa na miaka 18, 19. Alafu anakuja kuolewa na miaka 25, 30. Je, huyu ataweza kukidhi hisia za mume wake? Tofauti na yule ambaye labda ameanza kukaa na mwanaume labda kwa kipindi kifupi, labda na miaka 25, miaka 30 ndo akaanza kukaa na mwanaume permanently, kwamba kama mume wake. Na huyu ambaye ameshaanza kukaa na mwanaume akiwa bado ni mdogo.
Nisahihishe kidogo hapo, walikuwa wanaishi tu hawajaoana, kwa sababu kwa ndoa inahusisha kibali kutoka kwa wazazi wa pande mbili. Sasa sio, unaweza ukawa hauna wazazi lakini wakawa ni ndugu, lazima wakupe kibali.
Kwani sheria ya kuambiwa huyu ni mke wako, miezi 6 mnakaa naye ndani ya nyumba moja na mnalala chumba hiki miezi 6, huyo ni mke wako Yes.
Kiserikali. Kijamii lazima upate kibali kwa wazazi.
Sasa sisi tunaichukulia pande zote mbili, kwa sababu umekaa na mtoto wa mtu mwaka mzima, huyo ni mke wako.
Kwa hiyo sasa anaenda kuolewa ndoa ya pili sasa.
Ndoa ya pili sasa ndo ndoa yenyewe sasa hapo. Ndoa ya kwanza huko kaolewa mwaka wa kwanza na shida mwanaume wa pili, wa tatu, baadaye sasa huko wanakuja kumaliza kila mtu aendelea na mishe zake. Sasa hiyo ndoa ya pili ndo inafaa. Je, ataweza kukidhi mahitaji ya hisia za mume wake?
Ni swali zuri kaka Bongo. Kadiri mtu unavyokuwa na mahusiano mengi, unavyokuwa na ule mnyororo wa watu ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano, Ndivyo ambavyo kunakuwa na hatari zaidi ya ndoa yako kutokudumu. Utaniuliza swali, kwa nini? Tuliwahi kujadili hili jambo hapa kwenye kipindi kile cha mahusiano na uchumba,
Mahusiano na uchumba. Ndio.
kwamba umekuwa na mwanamume A, ana maumbile A na ufanisi wake ni A, umetoka ume break up naye, umeenda kwa mwanamume B, ana maumbile A na ufanisi wake kwenye tendo ni A. Wengine wanakunywa madawa ya kuongeza nguvu, wengine na nini na nini, ufanisi wake na yeye ni tofauti na yule mwanamume A, huyu mwanamume B. Ukatoka kwenye mwanamume B ukaenda kwa mwanamume C, na ufanisi wake ni C na maumbile yake ni C.
Mwanaume C. C.
Unaona? Ukatoka hapo ukaenda kwenye D, naye ufanisi wake ni D, maumbile yake ni D.
Ni B.
Unaona? Na mwanamke naye hivyo hivyo, naye ana mnyororo mwanamume naye ana mnyororo wa wasichana ambao amekuwa nao, na kila msichana ana ufanisi wake, ana utundu wake. Sasa watu hao ambao wamekuwa na mnyororo wa mahusiano wanapokuja kutengeneza ndoa, hakuna kitu kibaya kama kuziishi kumbukumbu za nyuma, kwa sababu huyu ataanza kukompea mahusiano yake, ataanza kulinganisha mahusiano yake. Ndio maana unashangaa kuna watu wameoana lakini bado wanaendelea kuwa na mahusiano na ma-ex zao, kwa sababu wanakumbuka ufanisi wao, wanakumbuka ujuzi wao, wanakumbuka ufundi wao, kwa sababu kinachowaunganisha watu sana sana ni lile tendo. Unaona? Kwa hiyo unapogundua kwamba huyu uliomuoa akilala yeye analala tu kama gogo, hana ushirikiano, au unapomkumbuka yule ambaye ulimwacha ana ufundi fulani, mwisho wa siku unafanya nini? Unaanza kurudi kule. Hivi ni vitu ambavyo lazima tuvizungumze. Kwa hiyo kadiri mtu anapokuwa kwenye mahusiano mengi, kama hapo umezungumza kwamba mtu kutokea chuo yuko kwenye mahusiano, yuko na mwanamume huyu, wanaishi na mwanamume huyu, wakichokana na mdampo anaenda kwa mwanamume huyu. Kwa hiyo anapokuja anabadilisha badilisha.
Anakuwa anabadilisha
Kwa hiyo mtu kama huyu anapokuja kuingia kwenye ndoa inakuwa ni changamoto.
changamoto.
Ndio maana hawa wanaofanya biashara ya kujiuza inakuwa ni shida sana kuweza kukaa kwenye ndoa na ndoa zao zikadumu. Ukifuatilia hata takwimu utagundua ni shida sana hawa watu kuja kukaa kwenye ndoa na zikadumu. Fuatilia hata ma celebrity, wasanii, labda unisaidie mimi na shida kidogo. Wasanii gani wakubwa ambao nawafahamu ambao wako kwenye ndoa na zimedumu?
Ni wachache sana
Ni wachache. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wana mnyororo mkubwa wa mahusiano. Mungu hakuitendi iwe hivyo. Ndio maana alitaka kwamba watu tusianze kufanya lile tendo kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa, kwa sababu lile tendo mbele za Mungu ni tendo ambalo ni takatifu.
kwenye ndoa.
Sema watu tunafanya nini? Tunaliabuse kwa tamaa zetu, na tukiliabuse manake hata kwenye ndoa linaleta shida. Ndio kitu kama hicho, mtu anaishi na memory za watu ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo anapoingia kwenye mahusiano anakuta kile kitu ambacho alikuwa anakitarajia kukipata hakipati, atatoka aende kwa yule mtu ambaye alikuwa anafanya nini? Anakipata. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa yule mtu ambaye ulikuwa unakipata, labda huyo mtu ana mapungufu sehemu nyingine, lakini sehemu hiyo yuko vizuri.
Kwa vizuri.
Hutaki kumwacha mke wako kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yuko vizuri.
Kwa hiyo unakaa na side chick na mke wako
Ndio unakuta hapo sasa mtu anakaa na mke wake, anakaa na hataki kumwacha mke wake kwa sababu labda mke wake kwenye mambo ya financial management na kwenye akili ya maisha ile ya yuko vizuri, lakini kwenye sehemu tu hiyo ya tendo ana nani, unaona,
yuko vizuri, anakamchepuko. Kwa hiyo inabidi apaki kamchepuko pembeni.
apaki kamcheko pembeni kakumridhisha matakwa yake vizuri. Kwa hiyo ndio maana tukasema kama mtu ulikuwa hauna mnyororo wa mahusiano ukaingia huko clean, hauna reference ya kurejea,
Kwa hiyo ni moja kwa moja utanyoka na huyo huyo mwanzo mwisho.
ni moja kwa moja utanyooka kwamba utajuaje kama huyu hajakuridhisha, utamlinganisha na nani?
Kwa kumbe shida inakuja zile reference mtu anazozifanya kwamba labda Tembea na Hadija, Hadija kule kulikuwa na moto, labda Ana naye anasema nilitembea na Musa, mbona kuna utofauti na Juma?
Anazozifanya. Mm, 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 kulikuwa na moto. Mm. Kuna utofauti.
Kwa hiyo unakuta anarudi kwa Musa wakati tayari ana Juma.
Ana yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo anaweza asiwe tayari kukuacha kwa sababu wewe Boni kama Boni au Juma kama Juma ana akili ya maisha, ni mwanamume mpambanaji na ni tofauti na yule mwingine. Yule ni sex machine, yani yuko vizuri sana kwenye sex, tofauti na huyu Juma. Anaweza asimwache. Kwa hiyo unakuta mtu anaendelea na mahusiano ya siri, unaona eh? Kwa hiyo ndio maana ni vizuri, na ndio maana Mungu akashauri kwamba watu wasifanye hivi vitu kabla, kusubirie mpaka ndoa.
Kabla ya ndoa.
Lengo lilikuwa ni kuilinda hii taasisi ya ndoa. Mungu alikuwa na lengo zuri tu la kuilinda taasisi ya ndoa, lakini kwa sababu watu wamekengeuka, wanafanya. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa kuna shida, labda imkute mtu ambaye sasa amefikia hatua kusema bwana, mimi sasa hivi nimeshafanya hivi vitu, sasa hivi nataka nitulie tu na mke wangu, sitaki tena haya mambo. No. Sasa hiyo ni tabia ya mtu mwenyewe binafsi ambaye anaamua sasa kukua kwa sababu amekuwa ni mtu mzima. Watu kama hao wapo wamefanya hivyo vitendo, lakini wameshatubu, wameachana na hayo mambo. No. Kwa hiyo hilo lilozungumza pia linaleta shida hasa kwa watu ambao wanakuwa tayari wameshaishi na watu, wanakuja kuishi na mtu mwingine. Kwa hiyo kama yule mtu mwingine atashindwa kuperform kama yule aliyekuwa anaishi naye, lazima kutakuwa na mgogoro. Wakati mwingine ndio kutakuwa na hayo matatizo, ukatili huo wa kihisia utakuwa unatokea ndani ya ndoa pale ambapo mwanamke anakuwa sio certified. Anaweza kuwa anakutolea maneno ya kejeli. Maana kwenye chumba kile cha kuta nne kuna mambo mengi sana yanaendelea mle.
Kwamba anasema siri ya ndoa chumba ndo kinafahamu.
Kila kinafaa.
Kwa kama ukikiuliza chumba kitakupa kila kitu.
Kitakupa kila kitu. Kwa hiyo mle ndani ya kile chumba kuna maneno unaweza kuwa unaambiwa kwa sababu mtu aliishi na Musa wake huko, ana ufanisi wake, kwa hiyo anataka kila alichokuwa anakifanya Musa na yeye akifanya.
Nakifanya.
Kwa asipokifanya maana yake anakutana na maneno ya kejeli na nini. Kwa hiyo sasa na wanaume wengi hawapendi kudharauliwa, hawapendi maneno ya kejeli na nini. Wakati mwingine hiyo inaweza ikasababisha mgogoro wa ndoa.
Kwa maana hiyo, kumbe mtu kuingia kwenye ndoa mapema bila kuwa na malengo na ile ndoa ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo inaweza kufanya ndoa yake hapo baadaye ikawa na migogoro ambayo haieleweki, kwa sababu kashakuwa ni mzoefu sasa, yani anaelewa kila kitu, kwa hiyo huwezi kumfanya chochote.
Anaelewa kila kitu.
Na kama ulivyosema kwamba kama mwanaume au mwanamke atashindwa kukidhi zile haja za mwenzake, hapo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unakishauri kwa hawa watu? Tujikite kwanza kwa hawa ambao wanaanza ndoa ambazo hazina malengo. Nakaa mwaka mmoja una mwanaume mwingine, mwaka wa pili una mwanamke mwingine, mwaka wa tatu na hapo bado ni kijana ambaye hujawaza kuwa na ndoa, lakini bado unakaa na mwanamke. Ni kitu gani ambacho unakishauri?
Kitu ambacho mimi nawashauri ni hii ni ishu ya vijana wenzangu wote, ni kwamba kadiri unavyokuwa na mlolongo mkubwa wa watu kwenye mahusiano ndivyo ambavyo unajitengenezea mazingira magumu ya kuweza kupata mtu sahihi wa kuishi naye kwenye ndoa, lakini vile vile kuishi kwenye ndoa kwa usalama kama tulivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo sio jambo la afya sana kuwa na mahusiano na watu wengi. Ni vizuri tu mtu kama unataka kuolewa, basi ufuate zile taratibu zinazotakiwa za kuolewa, uolewe. Kama unataka kuoa, fuata taratibu zile zinazotakiwa za kuoa, uoe. Lakini kuwa na mahusiano ya watu wengi ni moja kati ya mambo ambayo yanasababisha migogoro mikubwa sana kwenye ndoa. Unaona, kuna watu wengi ambao wengine wamepata watoto nje ya ndoa. Wale watoto wameshindwa kabisa kupata haki zao, wameshindwa kupata kabisa malezi ya baba na mama, kwa sababu baba alimpa mimba msichana ambaye hakumuoa, akaenda kwa mwanamke mwingine. Yule mwanamke akakataa wale watoto, watoto wameishi maisha ya shida. Tumeshuhudia watoto wengi wanakataliwa na wazazi, wanaishi maisha ya shida.
Heshima.
Kwa hiyo Mambo yanayotendeka nje ya ndoa yanakuwa na matokeo mabaya kuliko faida. Watu wanashindwa kufanya maendeleo kwa sababu ana watoto wengi nje ambao wanahitaji kufanya nini? Kuwahudumia.
Unakuta familia aliyonayo inadai, bado watoto ambao wako nje nao wanadai, kwa sababu nao wana wazazi wao kwamba naye anahitaji.
Na wako nje nao wanafanya nini? Wanadai. Na wana wazazi ambao labda wanapeleka hizo kesi mahakamani, wanahitaji matumizi na nini na nini. Kwa hiyo kunakuwa na migogoro mingi sana. Unaona? Kwa hiyo ili kujenga vizuri ndoa, ndoa inahitaji kujengwa kati ya baba na mama. Hakuna kitu kizuri kama mkianza mahusiano wote mkiwa hamjafahamu hivyo vitu, hamjafanya hayo mambo. Inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nyinyi ndio mnakuwa wa kwanza, manake nyinyi ndio ambao mnaamua familia yenu mnaendeshaje, mnaanzia wapi.
Mnaendeshaje na mnaanzia wapi?
Tofauti na ambavyo watu mnaingia kwenye mahusiano mna mambo mengi, yani mtu ameshafanya mambo mengi, ameshakubuu,
Shakuwa sugu.
ameshakuwa sugu, foleni ya wadada huko nyuma.
Foleni ya wadada huku nyuma, anatembea na wadada zaidi ya 20, labda anatembea na wadada zaidi ya 40.
Kwa hiyo zaidi ya 20, na watu siku hizi wanaona hilo ni fashion.
Kuwa na mahusiano na mabinti tofauti tofauti, au kuwa na mahusiano na vijana tofauti tofauti, just fashion.
Tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye anachukua hiyo ni fashion na anachukua hiyo ni sifa. Wakati mwingine wanawadhihaki watu ambao hawako kwenye mahusiano. Yaani mtu akiona wewe hauko kwenye mahusiano, wanakuchukulia wewe mdomo mzito, domo zege na nini, hujui kuongea na nini.
Mdomo zege, hujui kuongea.
Ni vitu ambavyo vijana wanakutana na hizi tunaziita bullying, wanakuwa na wabuli, wanawatania, wanafanya nini. Kwa hiyo mtu anajiona kama vile ni mshamba, lakini kimsingi mtu wa namna hiyo amefanya maamuzi ambayo ni sahihi, kwa maana ya kuilinda ile taasisi ya ndoa, kwa maana ameheshimu kiasi kwamba ameona hiki kitu siwezi nikakifanya kwa mtu baki, hiki nimekitenga tu kwa ajili ya mke wangu.
Sahihi.
Ndio maana lile tendo Mungu analiita tendo takatifu. Tukizungumzia utakatifu, maana yake ni kitu ambacho umekitenga kwa ajili ya kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo mtu anapokuwa labda, mimi na encourage sana vijana ambao hawafanyi hivyo vitu, kwamba maamuzi ambayo wameyachukua ni maamuzi sahihi kwa maana ya kulinda ndoa, kwa sababu naamini hao wakiingia kwenye ndoa changamoto nyingi sana zitakuwa zimeondoka, zitakuwa ni chache.
Na zitakuwa ni chache.
Unaona, eh? Kwa sababu watu ukiangalia boni, wazazi wetu wa zamani ambao walifuata utaratibu huo kwamba binti alikuwa afanye hivyo vitu kabla ya ndoa, ndio tunakuja kuona hawa ndio ndoa zao zinadumu. Wazee wale wa miaka ya 50, miaka ya 60, miaka ya 30 huko wanaishi mpaka wanafika uzeeni kabisa, wanazeeka pamoja.
Zinadumu. Watu wanakuta wazee wana miaka 80 wanapendana kama vile bado ni vijana.
Wanapenda kama bado ni vijana, kwa sababu
Mimi sasa hivi miaka 30 40 sitembee na mke wangu. Bwana baba fulani leo kanisani, basi tangulieni mimi nakuja. Kwa unakuta kila mtu anakuwa anaenda kivyake.
Anaenda kivyake.
Ule upendo halisi
Upo sasa hivi kwa sababu ya mambo haya ambayo vijana sasa hivi wanayafanya na wanaona ni mambo ya kawaida, lakini hayo mambo ndio ambayo yanaathiri ndoa.
kwa inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto kubwa.